Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Leo ni siku yangu nzuri sana ambayo kimsingi kama mnavyokumbuka historia yangu ya maisha baada ya kustaafu miaka mmoja uliopita 2023 tarehe 2 mwezi wa pili, mwezi kama huu wakati mnafanya mahojiano na mimi kuhusu baada ya kuchimba kaburi, nilisema niko mbioni kutengeneza jeneza. Na wakati mlirudi kwangu mara ya pili, waandishi wa habari, niliwaambia jeneza liko karibu kumalizika. Nichukua nafasi hii kuwashukuru kwa ujio wenu, lakini pia kuwaambia tu kwamba jeneza hapa liliko ni nyumbani na jeneza limefika hapa muda huu. Jeneza lenyewe ni hili mnaloliona, lakini mliponiuliza thamani nikawaambia ni shilingi milioni 3, watu wakashangaa na kuaje jeneza leo milioni 3. Nikasema haraka haraka niliwaambia tu kwamba thamani ya kitu tofautiana kutokana na uimara wake, uzuri wake, uimara wake, na pengine bei inatofautiana kutokana na quality ya jinsi unavyotaka kitu chako kiwe. Kwa mimi baada ya kufika kwa ndugu yangu Michael kuweka pale, nilichagua jeneza hili. Kwa wakati nachagua halikuwepo, lakini akaniambia likikamilika litakuwa hivi. Nashukuru leo kile alichoniambia ndugu yangu Michael kimekamilika na nimeliona, pengine limependeza kuliko lile ambalo niliona kwa wakati ule kwenye karatasi. Niliwaambia kwamba nimetengeneza chumba maalum kwa ajili ya kuhifadhia jeneza hili baada ya kumaliza kaburi, kutengeneza kaburi, kinachofuata ni jeneza. Na sasa tarehe ya leo, muda huu nimepokea jeneza hili, limeletwa hapa nyumbani kwangu na wamiliki wa kiwanda hicho wenyewe, mtu na mke wake, Bwana Michael na mke wake, kwa kuona umuhimu wa jambo hili. Lakini siku ikifika kwa vyovyote, kwa sababu kifo ni lazima, nina hakika jeneza hili litakuwa ndio sehemu ambayo nitahifadhiwa. Kutoka hapa hatua 20 tu kutoka hapa ndio kaburi lilipo, na mtaenda mtaliona. Kwa hiyo swala la kaburi ukurasa nimefunga, na swala la jeneza ukurasa nimefunga. Lakini hakika mimi nilisema nataka kufanya hivi kwa sababu mila na desturi zetu zinaonyesha kwamba kuna kuzikwa na jeneza, kuna kuchimbiwa kaburi. Hivi vitu mimi nikafikiri kuna umuhimu wa kuvitengeneza mwenyewe na pengine kupunguza adha ambayo mimi niliiona wakati historia inaonyesha, niliona wakati namzika baba yangu na mama yangu miaka 95. Hata wakati wa kuzikwa, historia inaonyesha mtu akishazikwa, historia ya marehemu inaposoma pale huwa wanashukuriwa na walioandaa kaburi. Kama mimi sioni sababu ya kuandaa kwenye hii hapa, hakuna kuandaa kumshukuru aliyeandaa kaburi, kwa sababu kaburi nimeandaa mwenyewe, jeneza nitakuwa nimeandaa mwenyewe. Kwa hiyo watu watafanya kazi nyingine ambazo kimsingi ni za jamii siku hiyo, lakini hadha nimepunguzia familia yangu pia. Mimi na watoto na familia kwa ujumla, ambayo singetaka itaabike kama mimi nilivyotaabika wakati wa kuzika baba yangu na mama yangu kwenye mwaka wa 95. Nimetengeneza nyumba maalum kwa ajili hii hapa. Itafunguliwa na mtu maalum kwa wakati maalum na kwa sababu maalum. Chumba hiki kiko kwa ajili hiyo, na kama mnavyoona kimetangulizwa na maneno mazuri pale, yameandikwa Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama, kwa sababu hii bado ni safari. Mimi nina hema, ni binadamu, bado nahitaji maisha. Sikutengeneza ili jeneza na kaburi ili nife asubuhi, lakini nina hakika kwamba siku sio nyingi pia. Siku zilizoishi ni nyingi kuliko ambazo nitaishi kwa sasa. Nategemea kuandika historia yangu. Historia yangu kama ningekuwa nimejipanga vizuri leo ningekuwa mnaisoma ukutani hapa. Historia ile ile ambayo marehemu anasomewa baada ya kufa, mimi nitataka ionekane hapa sasa kwenye chumba hiki. Na pengine inakuwa printed kwa sababu inapigwa kitaalamu, inatengenezwa kitaalamu. Mimi ndio nafahamu baada ya kuzaliwa nilitoka hapa nikaenda hiki, na bahati mbaya sana baba na mama hawapo, lakini baada ya kuzaliwa tarehe 2 mwezi wa pili 63 mimi ndio nafahamu nilisoma shule fulani. Baada ya hapo nilienda nikaingia na jeshini, kozi zile za kwanza mpaka karibu kozi 10 nimehudhuria za vyeo tofauti tofauti. Mimi ndio nafahamu. Watu wengine wakija kutengeneza historia wakati mimi nimeshazimika au sisikii, inawezekana wakasema uongo, lakini mimi nitatengeneza kwa sababu ninafahamu nilikopita mimi, na pengine Inawezekana familia yangu, wadogo zangu, hata baba zangu wakubwa, wajomba na nini, hawajui sehemu ambazo mimi nimepita. Kwa hiyo mimi naweza kuandaa historia yangu nikaacha sehemu ndogo ndogo ambazo kimsingi nyie ambao mtakuwa hai mtakuwa mmejaza. Kwa mfano tarehe ya kufa, mimi nitakuwa sipo, lakini nyie mtawashangaa kama mtashindwa kujua nitakufa tarehe ngapi.
Naitwa Michael Kila Kweka, ninafanya kazi ya useremala. Mimi ndo mkurugenzi wa Mr. Coffin hapa Kibosho Road, Moshi, Kilimanjaro. Na mimi bwana Saba Sita ndio hapo alipotengenezea jeneza lake la kumhifadhi siku ya mwisho. Jeneza hili tumetengenezea kutumia mbao ya mbunduki. Ni mbao ambayo ni hardwood, mbao ngumu. Ni mbao ambayo haipekechwi na mdudu wala haipindi, haishiringi. Kwa hiyo ni mbao ambayo inaweza kukata miaka 50 namna hiyo unavyoiona. Kwa sababu hii mbao yenyewe tuliotumia, hawezi kutumia mbao hii kwa ajili ya ubora kwa hiyo mbao, na mbao tumeanzia kuanzia chini, kuanzia kwenye bottom. Bottom maana yake chini anapolala mheshimiwa yule ni mbao. Kwenye side, top, juu ndio kioo cha plastiki ambacho tumekifanyia utaratibu unavyoona hapo. Kwa hiyo hatua zake ni za gharama kiasi, na ndio maana huwezi kuona jeneza lingine mahala kama hilo. Jeneza hili limechukua miezi 6. Limechukua miezi 6 kwa sababu ya utaratibu wa kazi hiyo, kwa ajili ya kujointi mbao, kwa ajili ya kuliunda kwa namna ya kwamba lisiye baadaye likaleta shida ya kwamba limeachia kwenye joint, na swala la finishing unavyoona msasa wake kulifanyia namna hiyo, kulispray rangi na kulidesign kwamba kwenye vitambaa na mambo mengine. Hili ndio la kwanza mheshimiwa, kwa ubora kwenye ofisi hii, kwa quality yake ni kubwa na gharama zake ni kubwa. Jeneza hili linagharimu gharama ya milioni 3 kutokana na material iliyotengenezea. Hili ni mara ya kwanza kupata mteja kama huyu, lakini nimeona ni sahihi alipofanya kwa sababu ni andiko. Kufa ni lazima. Tuna majeneza mengi tumeandaa, lakini hayana watu, wanakuja baada ya mtu kufariki. Lakini baba huyu Saba Sita ameona ajiandalie yeye kama yeye, ndio maana ameweza kutumia gharama na anapenda anachokitaka yeye. Kimaro ni standard, ni mrefu kiasi, ana unene kiasi. Kwa hiyo pia tulimpima tukaona kwamba ni standard, ataingia vizuri hapa, hata kitaka kiongezeka kidogo bado ana nafasi ya kuendelea pia kukaa kwenye nyumba yake hiyo aliyokwisha kuiandaa. Na mimi naomba watu wahamasike, waendelee kuandaa mipango yao mazishi, kwa sababu kufa ni lazima. Ni vizuri pia wakao wanajua, wakaja wakatengeneza kama Saba Sita pia alivyoona kwamba akajiandalia nyumba yake ya milele, kwa sababu kufa ni wajibu au ni lazima kwa andiko la Mungu.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.